Habari za asubuhi mtazamaji wa Alute Online Media, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Ujambo, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu tutazame kurasa za mbele na za nyuma za magazeti leo asubuhi. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa mbele linasema Simiyu palipuka, wananchi wafunga barabara kwa saa 5 kupaza sauti, wimbi la watoto kupotea, magari yashambuliwa, polisi warusha mabomu ya machozi, zaidi ya watu 100 kutiwa mbaroni na wengine kadhaa kujeruhiwa. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Ujasiri na ujuzi wa kuhamasisha nyuki vyampa ajira serikalini. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3. Wataka ilani ya vyama zitokane na dira ya taifa. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ushahidi wa kesi waliotumwa na afande wa Rindima. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Majira ukurasa mbele lasema sakata ya binti wa Yombo, wanaharakati wa Charuka wataka afande aliotajwa kuwatuma naye aburuzwe mahakamani, ni pamoja na mume wake wamtuhumu kuwa na mahusiano na binti chini ya miaka 18. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia amaliza kero ya maji kwa wanawake wa mshukuru. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Kikwete, Umoja wa Afrika na maendeleo ni zaidi ya uchaguzi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Kesi wanaodaiwa kutumwa na afande yaingia siku ya 3. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango aagiza dharura kukarabati barabara Ntandwa Hurui. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Wakili wa serikali akabidhi ofisi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Majaliwa agiza madereva nchini kupewa stahiki zao. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10. WHO Mpox sio aina mpya ya uviko. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele lasema Dr. Mwinyi aibomoa ngome ya ACT Wazalendo Pemba, apokea wanachama 85 waliohamia CCM. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Mwami ni zao la kimkakati, Dr. Mwinyi. Obama amfagilia Kamala mbio za urais wa Marekani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Sauti ya Mara ukurasa wa mbele lasema vijiji vitano vapata mrabaha wa bilioni 2.2 mgodi wa Barrick North Mara, ni baada ya uzalishaji kuanza tena shimo la uchimbaji la Nyabigena. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 2. Barrick wamshukuru Rais Samia kuwawekea mazingira rafiki ya uwekezaji. Mkutano wa kimataifa wa sekta ya madini kunufaisha Tanzania. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Polisi Shinyanga wanasa madini mirungi pikipiki. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 7. Wananchi Musoma vijijini wachangamkia ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba va ziwa Victoria. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Sauti ya Mara. Gazeti la Mwanahabari ukurasa mbele lasema Dr. Mpango akemea watoto wenye ulemavu kufichwa, atoa rai wazazi walezi waache tabia hiyo ya kuwanyima fursa muhimu ya kupata elimu. Abaini licha ya serikali kujenga mabweni na madarasa kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, bado idadi ya watoto wao imeendelea kuwa ndogo katika vituo vya kutoa elimu. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 4. Serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake nchini. Waziri Bashungwa asema serikali imeweka mazingira wezeshi ili kutoa fursa ya wahandisi wanawake kushiriki utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja nchini. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 4. Tanzania yashinda medali 4 hisabati Afrika. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 2. Wizara ya Ardhi kurasimisha mitaa 13 Kondoa mjini. Kamati ya viongozi wakuu Zanzibar yazuru NEMC kukabidhi uzoefu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele linasema serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake, bilioni 840 zimetolewa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya barabara, madaraja yaliyoathirika na mvua za El Nino, kimbunga Hidaya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miradi hiyo kutekelezwa na mkandarasi wazao wakiwemo wanawake. RC Telaki akitaka chuo cha bandari kuendeleza eneo lao. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Chadema dira ya maendeleo imarishwe utawala bora. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Mtaalamu wa simu daktari watoa ushahidi mahakamani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Ubunifu wa vipimo teknolojia mpya wahamasishwa kuchangamkia fursa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa mbele unasema Samia ashusha neema wahandisi wanawake, atoa shilingi bilioni 840 ujenzi wa barabara na madaraja. Bashungwa awataka kuchangamkia fursa. Tanzania kunadi utajiri wake wa madini duniani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Wadakwa na adhabu ya milioni 96 Shinyanga. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Bilioni 47 zinatumika mkopo asilimia 10 halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mpango TARURA fanyeni ukarabati wa barabara Ntwandwa mpaka Hurui. Ni kauli ya makamu wa rais Philip Isdor Mpango. Mtazamaji, tukigeukia kurasa za nyuma za magazeti upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti kurasa mbele lasema Yanga du yajipiga shoti mabilioni, Dube sasa aleta uhai, Mukwala afichua siri. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Akiri ameona makubwa Simba, ishu ya Fredi hii hapa. Jipatie gazeti lako la Mwanaspoti ili kupata habari kamili. Gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa nyuma linasema Chama ashtukia jambo Yanga, subiri muone, Ateba ahidi makubwa Simba kuwaonyesha show Fountain Gate. Sterling awa sikio la kufa Chelsea. Simba Queen ya tinga nusu fainali mashindano ya CECAFA. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma lasema Engineer Hersi atamani Dube kufunga mabao 20. Timu ya taifa ya wanawake vijana wenye umri wa miaka chini ya miaka 17 yaingia kambini. Diwani wa kata ya Kisasao ajipanga kuinua michezo. Kocha Simba atoa wasiwasi mashabiki wake. Habari hizi unaweza kuzipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Wamachinga. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma nasema tukutane nusu fainali, Simba Queen yaendeleza kichapo, yaipiga Kawempe Muslim bao 3-0. Klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati nchini Ethiopia. Engineer Hersi ni zamu yetu kuwanywa supu Vita O. Liverpool yataka saini ya kipa huyu hapa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma linasema Yanga ya jinoa kuikabili Vitao, serikali yatenga shilingi bilioni 6 ujenzi wa nyumba za sanaa. Habari hizi unaweza kuzipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma linasema Simba Queen yatinga nusu fainali CECAFA, APPR ya mpa shavu msemaji wa Yanga, wachezaji wasema kitaeleweka Simba Queen. Mtazamaji, paka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute, na pia usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.